Napea heshima ambaye ni Raila Odinga, wako na chama chao cha ODM. They form that chama and they follow it, wanakifuata kwa hakika. Ukienda pale Kakamega wako na Ford Kenya, ukienda pale side ya Kirinyaga wako na NARC. Je, kwani sisi wa Kikuyu hatuna chama chetu cha kusimama? Kibaki alikuja na PNU tukadhani itasimama, lakini tukaipigiria ikaisha. Saizi Gachagua amesimamishwa ili atuonyeshe njia, lakini those MPs are fighting him, lakini those MPs are fighting Gachagua. Je, mnataka kina nani? Saizi mlisoma finance bill na tuliona sisi kama Wakenya. Wakenya, acheni niwaambie hivi, msifurahishwe na finance bill. Msione kama finance bill imekuja kututetea. Msione kama finance bill imekuja kutetea wana Kenya. Finance bill imekuja kutunyanyasa. Muliona pikipiki ambao Mheshimiwa Ruto alisema ati yeye ni mtu wa bodaboda, anatutoa chini akitupeleka juu. Bodaboda ilikuwa inatoka 130, finance bill ikipita ina shoot 150. Je, huyo ni mtu wa bodaboda? Tuulizane hivyo wana Kenya. Swali lingine tuliona alisema yeye ni mwana wheelbarrow. Sasa tunaona mgurudumu ya wheelbarrow from 500 to 700. Je, huyu ni mtu wa bodaboda? Tunaona kitu ingine ati gari yenye ukinunua gari saizi ati imeshoot unalipa tax on the 100,000. Je, huyo ni mwanasiasa? I want to say this to all Kenyans. We have nothing we are doing. The finance bill imekuja kutunyanyasa. Vijana ambao tuliambia utapata kazi, vijana ambao tuliambia utatetewa, vijana ambao tuliambia utaenda kazini. Saizi tumekuwa na kazi mara mbili, kazi ya kuamuka na kwenda kutafuta kazi. Unaona, natafuta kazi mara mbili. Wacha niseme hivi, vijana wenzangu, kama hujaoa, kama huna bibi, kama huna mtoto, na kuomba na kutafadharisha, usioe kama Ruto ako katika uongozini. Kama huna bibi, kama hujaolewa, usioe. Ngoja serikali ya Ruto itoke ili utafute bibi. Ngoja serikali ya Ruto itoke ili utafute jiko. Tumeona saizi Pampers yenyewe, Pampers ambayo inatokaga 690, ati kutoka next week finance bill ikipitishwa, hiyo Pampers itashoot hadi 1000. Na ndio sisi vijana wadogo ambao hatujaoa ili tusioe, ambao sisi vijana wadogo ambao hatujaoa ili tufinyike. Mnaona hadi always padi za wasichana kitu ambayo toka 50, saizi huwezi nunulia msichana mwenzako pads. Padi imeshoot hadi 150. Je, Ruto, unataka wasichana wetu watembee wakinuka? Unataka wasichana wetu watembee wakinuka? Unataka wasichana wetu wakitembea na madamu kwenye mapaja zao? Tunakuomba Mheshimiwa Ruto, unaweza ongezea bidhaa zote bei, lakini bidhaa za wasichana hii za kuhifadhi hedhi zao, watoto wetu Pampers, tafadhali teremusha. Tunataka kuoa, vijana wadogo wanataka kuoa, usiku mwana anataka kuoa, au anataka kuoa, pia mimi nataka kutafuta bibi.
Yes.
Je, tunatafuta bibi Pampers ikiwa juu?
Yes. Sara hana bwana.
Hana,
Na tuko hapa.
na tuko hapa sisi wote.
Atakula nini?
Hata chakula Ruto, tunakuomba kitu moja Ruto. Saa hizi ulikuwa umesema ukiweka Biblia chini unga itafika hadi shilingi 50. Wakenya na wauliza kuna unga 50 mahali? Saizi unga ni 200, unga ndogo 150. Wakenya acha niwaambie kitu moja, sisi wote tumelaaniwa. Wakikuyu niwaambie kitu moja, sisi wote tumelaaniwa.